Ambayo tunapitia kwenye misukosuko mingi. Tunapaswa tufike mahali tusiridhike, na hata kama tutafika mahali pa mapumziko. Anasema wakafika mahali penye bandari nzuri, mahali ambapo palikuwa wanadhani kwamba kuna kitu watapata. Hata kama ukifika kwenye eneo ambalo linaonekana kama lina mapumziko, usitulie hapo. Hata sisi tunapaswa tusonge mbele, tusiangalie nyuma wala vitisho tunavyoviona kwenye maisha. Kwenye safari kuna vitisho. Kuna mwingine anaweza hata anakupigia simu anakuvunja moyo, anakukatisha tamaa. Hata jana kuna mtu mmoja alipiga simu akaongea maneno fulani ambayo si maneno ya kutia moyo, si maneno ya kuonyesha kwamba kama watu wenye matumaini ya kwenda mbinguni. Anasema tuombe tu, lakini kwa kweli hali sio nzuri ya kanisa. Sasa mtu anaongea, unagundua kabisa ya kwamba yeye mwenyewe ako na shida kubwa. Kwa sababu hata kama kuna changamoto zimesimama, bado sisi tunatakiwa tujue tuna Mungu. Ukisoma hapa Paulo mtume, watu wanahangaika, wanatupa shehena, wanakata tamaa, anawaambia yule Mungu unayemtumikia amesema ya kwamba mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika mahali ambapo walidhani watapata walichokipata, bado walijikuta ya kwamba wanapita kwenye vita, wanapita kwenye vita. Hata sisi tunapaswa kusonga mbele. Vita hata ikiwa kubwa, neno la Mungu ndiyo nanga pamoja na maombi. Hizi zisipungue kwenye maisha yako. Lisome neno, litakupa ujasiri kwenye vita, kwa sababu neno unapolisoma linakuambia ya kwamba hata upitapo kwenye bonde la uvuli wa mauti, Mungu anasema sitakuacha. Wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, unajua maisha yale ni sawa na maisha tunayoishi leo. Ni maisha ambayo Mungu anataka tuwe na ujasiri, hata kama changamoto zimejaa tele, hata kama unakutana vita, umezungukwa na changamoto, bado unatakiwa kukiri ushindi. Na unapokiri ushindi ndipo unapoona mafanikio. Hakuna mahali utaona mafanikio kama utakiri kushindwa. Kama unafanya biashara na unakuta biashara haiendi, alafu unaanza kukiri kwamba hii biashara kwa kweli itakwisha, hii kazi kwa kweli itakwisha, hii ndoa itakwisha, utafia hapo. Mungu anataka mtu ambaye anakiri kwamba bado hata sasa kuna jambo lingine linaweza kutokea. Bado Mungu anaweza kubadilisha system ya maisha, inaweza kubadilika hata kama hali haiko vizuri. Unakuwa na ujasiri, unautangaza ushindi. Mungu anaitwa Mungu wa majeshi kwa sababu sisi ni jeshi la Bwana. Wanajeshi hakuna siku watatangaza kwamba hapa tumeshindwa. Kila siku wanaonyesha ujasiri kwamba ushindi bado tunao. Bado Mungu ana njia nyingine. Na Biblia inasema Mungu ana akiba ya silaha. Zile silaha unazojua zinapoisha, Mungu ana silaha zingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Joshua utagundua wana wa Israeli wakati wanapigana na majeshi ya Kanaani, majeshi ya Wafilisti ambayo yalikuwa yanawazuia wasiingie kwenye nchi yao Kanaani. Kuna wakati Mungu aliwatupia mawe. Unanielewa? Yaani walishangaa mawe yanashuka kutoka mbinguni yakawaua watu, maelfu ya watu. Kwa sababu Mungu akiwa upande wetu, Biblia inasema hakuna nguvu inayoweza kuinuka kinyume chetu. Hata kama hali haiko vizuri, wewe unachotakiwa ni kuendelea kukiri.